Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida timu ya Simba inazidi kufanya makubwa huko Afrika Kusini, na wanakuambia mechi iliyochezeka leo kati ya Simba na wapinzani wa jadi wa Yanga ambao watakutana nao katika CAF Champions League. Kama unavyojua, kati ya Yanga lazima ipitie hatua ya mtoano ili kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League, na imepewa timu ya kucheza nayo ambayo ni Township Rollers ya Botswana kule. Na katika mchezo ambao Simba imecheza dhidi ya Township Rollers ambayo ni timu ambayo inatoka katika nchi ya Botswana, ni kwamba Simba imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1, na kama unavyojua mechi hiyo imekuwa ni mechi ya kiushindani na ni mechi ambayo ni mechi nzuri ambayo kiukweli imeweza kuifanya Simba ijipime, kwani Simba wameonyesha utofauti tofauti na wenzao wa Jangwani ambao wanacheza na timu tu za mchangani, lakini Simba yenyewe imeamua kwenda kimataifa zaidi, na kama unavyojua Township Rollers na wenyewe wako katika CAF Champions League. Naam, goli la kwanza la Simba limefungwa na Mzambia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka huu, mnamo dakika 35 ya mchezo. Naam, goli la pili la Simba limepigwa na Meddie Kagere mnamo dakika ya 56 ya mchezo, na hivyo kufanya matokeo yaende 2-0. Naam, dakika ya 61 Township Rollers waliweza kupata goli kupitia mshambuliaji wao wa Matata, raia wa Zambia, ambaye ameweza kuichambua ngome ya Simba na kuweza kufunga magoli vizuri. Naam, goli la tatu la Simba limeweza kupatikana mnamo dakika ya 75 na mchezaji ambaye ameonesha msimu huu ni Mbrazili ambaye anaitwa Wilker Henrique da Silva ameweza kupiga goli la tatu. Ndiyo kwa mujibu wa ripota wetu walioko Afrika Kusini kwamba matokeo mpaka mpira unaisha ni kwamba Simba imeibuka na ushindi wa magoli 3-1 Township Rollers. Akiongea na Vumbua TV, kocha wa Simba Patrick Aussems anasema kikosi chake kwa sasa kiko tayari kwa ajili ya mapambano na kiko tayari ili kupambana. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.